إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi al-kabir al-mutaali صاحب العز والكمال والعظمة والجمال والقدرة والجلال المنزه عن النقص والزوال المعبود عند الغدو والآصال منشئ السحاب الثقال يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير الخلق والرجال ورفع عنا الإصر والأغلال. وبعد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naitumia fursa hii adhimu kuwahusia nyinyi ndugu zangu katika imani, nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo lililo bora na lililo la kheri mbele ya Allah kama takwa. Na tukikosa takwa, basi tumekosa jambo muhimu sana katika imani na katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, bilmunasaba leo tutazungumzia katika khutba yetu ya leo makanatul mar'ati fil Islam, nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Khutba hii ndugu zangu katika imani imezalika pale ambapo ulimwengu umenadi kwa kusema kuna siku ya mwanamke duniani na maazimisho yake yatafanyika kesho tarehe 11. Sasa nimeona tuwakumbushe au tuukumbushe umma wa khasata wale wasiokuwa Waislamu kuwa Uislamu ndio dini ya kwanza iliyompa heshima mwanamke. Wakati wa jahilia, tukisema wakati wa jahilia, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa, Mtume Muhammad, mwanamke kwao alikuwa anaonesha sehemu ya shingo yake na sehemu ya kisigino chake. Hili Uislamu likaona ni jambo hatari na jambo la aibu, ndipo Uislamu ukamheshimisha mwanamke. Lakini leo au wanaonadi kuwa wanampenda mwanamke, leo wao wamevuka mipaka kulikoni wakati wa kina Abu Jahal. Wao wamemvua kabisa mwanamke nguo, lakini wananadi kuwa wamemheshimisha mwanamke. Kalla, sivyo. Uislamu ndugu zangu katika imani ndio ulionyanyua rafaa sha'na almar'a, ndio ulionyanyua heshima ya mwanamke, wa hasana halaha, na ukafanya vizuri hali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia baadhi au aliwahusia wanawake wawatii waume zao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha waume hao wawafanyie upole wanawake, kwa sababu mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mwanamke Jambo lake yeye mwenyewe anashindwa kulitatua. Sasa sisi waume tukiwakandamiza hawa, tutakuwa tumewapa katika wakati mgumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam au Uislamu naha an tazwiji alfatayati kurhan. Uislamu ulikataza kuwaozesha mabinti kwa lazima, wa an akli amwalihinna, na kula mali zao. Hapa ndipo Uislamu ulipoanza kumpa heshima mwanamke. Huko nyuma, ukirudi katika historia nyuma, mwanamke hakuwa chochote si chochote, hakuwa lolote, bali mwanamke alikuwa akizuiliwa nasibuha ya katika mirathi. Alikuwa hapewi mirathi mwanamke wakati wa jahilia. Bal mtu akizaa mtoto mwanamke katika familia yake anaona ni mkosi na nuksi. Kipindi hicho Qur'ani ilitunukulia. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Angalia, Allah anasema pindi anapopewa bishara mmoja wao akiwa kwa wenziwe jobless kijiweni, akaja mjumbe akamwambia, bwana mkeo amejifungua mtoto wa kike. Pale pale uso unabadilika, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Anajiuliza, na vile vile sio kujiuliza kabla, yatawara min alqaumi, anajificha kwa watu kwa bishara aliyopewa kwa mkeo amejifungua mtoto wa kike, anajificha kwa watu. Min su'i ma bushira bihi, kwa jambo ovu analoliona yeye kwa lile ambalo aliloambiwa. Anajiuliza, ayumsikuhu ala hunin, abaki naye mtoto huyu wa kike katika udhalili? Anaonekana ni dhalili mtu huyu akibaki na mtoto wa kike, kwa hiyo abaki naye hivyo hivyo. Am yadussuhu fi turab, au amzike kwenye mchanga, amfukie akiwa hai. Allah akasema ala saa ma yahkumun, hakika hilo ni jambo ovu wanalolihukumu. Ndugu zangu katika imani, nimenukuu nukta chache tu za kuonesha katika nukta nyingi za Uislamu namna ulivyomheshimu mwanamke na kumnyanyua cheo chake. Nimenukuu sehemu chache. Sehemu ya kwanza, Uislamu umemheshimu mwanamke na kumnyanyua pale ambapo mwanamke alipokuwa anaitwa mama. Maanake mwanamke anagawika sehemu nyingi, anagawika kuwa mama, mwanamke anageuka kuwa mke, mwanamke anakuwa binti, mwanamke anakuwa dada. Kwa hiyo mimi nimenukuu sehemu chache, inshallah tushare pamoja tuone namna gani Uislamu ulivyokuwa umetoa heshima ya hali ya juu. Alafu mtalinganisha na hao leo wanaonaje siku ya mwanamke, namna gani ambavyo mwanamke walivyomvua nguo zake na kumuona mwanamke si lolote chochote. Leo mwanamke mbele ya hao watu wanaonaje kama siku ya mwanamke, mwanamke wamemvalisha kichupi tu. Mwanamke amekuwa ni bidhaa, biashara. Bila kuwa mwanamke amevaa kichupi pale, bidhaa yake anaona mtu haitoki. Lakini angalia Uislamu ulivyompa heshima mwanamke. Laqad karrama al-islamu al-mar'ata bikauniha umman. Uislamu umempa heshima mwanamke kuwa yeye ni mama. Soma katika Qur'an, Allah anasema waqadha rabbuk alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahadahuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Hapa ndipo watoto, sisi watoto tulilazimishwa na Allah tuwafanyie wema wazazi wetu, na hasa mzazi mama. Mzazi mama sio wa mchezo ndugu zangu katika imani. Mzazi mama ana daraja tatu kwa Allah, na mzazi baba ana daraja moja.
Yote hii Uislamu namna gani ulivyomheshimu. Bali la kuliongezea zaidi hapo, Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kaweka Suratun Nisa, sura ya wanawake, inawazungumzia hukumu zao, sheria zao wanazotakiwa wazifuate katika ndoa na katika maeneo mengine. Suratun Nisa, hakuna Suratul Rijal. Hapa kuonesha Uislamu namna gani unavyomheshimu mwanamke. Sasa Allah anasema waqadha rabbuk, Allah amehukumu na amewajibisha na ameamrisha alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Wazazi wawili hapo, wazazi wawili manake mzazi mama yupo. Lakini katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyoripotiwa kuwa mtu mmoja, jaa rajulun, alikuja mtu mmoja ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ni nani mwenye haki zaidi katika watu mimi niwe naye karibu? Husnu sahaba, nimfanyie wema vizuri, niwe karibu naye vizuri, ni nani? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ummuk, mama yako. Yule bwana akutosheka. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani ewe Mtume? Qala thumma ummuk, mama yako. Akutosheka, akauliza tena thumma man ya Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia thumma ummuk, kisha mama yako. Mara tatu. Mara ya nne alipouliza thumma man ya Rasulullah, akasema abuk, baba yako. Kwa nini ndugu zangu katika imani, mama anapita katika magumu. Mama au mwanamke mama anapita katika magumu makubwa sana. Japokuwa wa kwanza kuumbwa ni mwanamume, wajue hili, wa kwanza kuumbwa ni mwanamume, wa pili ni mwanamke kutoka katika mbavu wa kushoto wa Adam alayhi salam. Lakini angalia yote hayo, Uislamu ukaja ukamheshimisha mama, mwanamke. Bimaana tukisema mama ni mwanamke, mpaka bwana huyu anauliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mama, mama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mama ndi pepo zetu. Mtu akibahatika kama aliposema Abu Allah, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, akifikiwa na uzee na ukongwe mmoja wao, kafika katika hali ya utu uzima, au wote au kilahuma, fala taqul lahuma uffi, wasije kukwambia jambo alafu wewe ukatamka jambo hata dogo la kuwakera. Hakuna kuwakera. Wala tanharhuma, usiwakemee. Mama hakemewi, mama hakemewi. Tunaona katika watu wao ambao wanajifanya wameendelea, nchi zao za magharibi zimeendelea, mama ni kitu cha kawaida tu, wanakemewa mama. Katika Uislamu mama hakemewi, mama anapendwa, bali mzazi anabaki na mtoto wake mpaka pale ambapo Allah atapomchukua. Lakini wenzetu akifikia utu uzima anapelekwa katika ustawi wa jamii wakalelewe, na ikifika sikukuu atapita nje ya uzio, alafu atampungia mkono tu mama yake au baba yake. Uislamu hausemi hivyo. Uislamu unabaki na baba yako na mama yako mpaka unapofika mwisho. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo yoyote yule ambaye aliyejaliwa wazazi wake kuwa hai, baba au mama, na hasa mzazi mama, hiyo ni tunu na zawadi ailee, hiyo ni pepo hiyo. Ukikosa hapo basi utaikosa pepo kubwa sana. Tuangalie upande mwingine namna Uislamu ulivyomheshimisha mwanamke. Takrimu lislami lilmar'ati bikauniha tiflan, namna ambavyo Uislamu ulivyomkirimu mwanamke kuwa ni mtoto binti. Aisha radhiallahu anha qalat, mama Aisha anapokea hadithi anasema, dakhalat imra'atun, aliingia siku moja kwangu mimi mwanamke, Maa habnatani, akiwa na watoto wawili, wasichana wawili wa kike. Laha, hao watoto ni wake yeye. Tasal, anaomba. Falam tajid indi shay'an ghaira tamrati, sikupata, nimeingia ndani nimetafuta nikatoka na tende moja, nimetoka na tende moja, sikupata chakula cha kumtosheleza yule mama na mabinti zake, nimetoka na tende moja. Fa'ataituha iyaha, nikampa, nikamwambia bi mkubwa, nilichokikuta ndani ni tende hii moja. Faqasamataha baina ibnatayha, yule mwanamke akaigawa ile tende, akaikata kati, akaigawa kati ya mabinti zake. Walam taakul minha, yeye hakula kitu, akawapa mabinti zake. Thumma qamat fakharajat, kisha yule mwanamama akasimama akaenda zake, akaondoka. Mama Aisha akaona ajabu, tende hii kaikata sehemu mbili, moja kampa binti yake, binti huyu, moja binti huyu, binti huyu, hakula chochote, alafu akaenda zake. Hili lilimsajabisha Mama Aisha radhiallahu anha. Wakati anaondoka yule mama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia. Anasema fadakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaina, Mtume mara ghafla akaingia kwetu sisi. Fa akhbaratuhu, nikampa habari ya kisa kizima, kuwa alikuja mama hapa mtu mzima, moja mbili tatu, kama kisa kinavyosema. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay, atakayeingizwa katika mtihani kuhusiana na hao watoto wa kike chochote, wamefariki, kapatwa na mtihani, hasa hapo mtihani unakusudiwa kufariki, mabinti wamefariki, hakumtafuta fundi wala nani wala kusafiri kwenda wapi wapi, kwenda labda mabinti zangu wamefanywa husda, labda wamefanywa uchawi, wamerogwa. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kunna lahu sitran minan nar, kwa watoto hawa wawili wa kike hawa, akarejesha kwa Allah akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoto hawa wanakuwa ni star, pazia, uzio, kinga ya kuingia motoni. Allahu akbar. Mtoto wa kike. Nani leo atakayesikia kuwa mkewe amejifungua mtoto wa kike uso wake ukawa mweusi? Kuna concept moja inasema, anasema watoto wa kike hasanat, watoto wa kike ni mema, ni wema. Mtu akiwa na watoto wa kike wema, na Allah analipa mema, Allah analipa mema. Mtoto wa kike ni wema wema. Angalia Uislamu ulivyoinua namna ya huyo mtoto wa kike alivyoheshimishwa hapo na Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Uislamu umeangalia mbali sana. Uislamu umemhurumia mwanamke, ukaangusha baadhi ya vitu ni wajibu: funga, saum, sadaka, swala, funga athna alhaid, wakati kina mama wanapokuwa katika siku zao, katika ada ya siku zao, mwanamke hatakiwi asali wala hatakiwi afunge akiwa katika au akiwa katika nifasi, amepata damu ya uzazi. Yote haya ni rahmatan biha, kwa kumhurumia. Hatakiwi tena yule mwanamke alipe swala, atalipa funga. Hii yote ni heshima. Wanapitiwa na vipindi vigumu wakiwa katika hali ya ada zao. Mwanamke anajifungua, mnafahamu, sote tunafahamu sisi namna anavyokuwa. Sasa Uislamu umwambia wewe usiswali na wala usilipe swala, usifunge, lipa funga na mambo mengine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Uislamu umeangalia mbali sana, umeangalia mbali sana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidi walad Adnan nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, hakika Uislamu ndiyo uadilifu.
Msidanganywe na propaganda za watu kuwa Uislamu ni uadui. La, Uislamu ni uadilifu. Uislamu umeweka kila sehemu sehemu yake, kila jambo limewekwa sehemu yake, kila jambo limewekwa katika sehemu yake. Katika hayo mengi, jua machache haya namna Uislamu ulivyomfanyia uadilifu mwanamke. Tuangalie kipengele kingine cha mwisho, namna Uislamu ulivyomkirimu na kumtukuza na kumheshimu mwanamke pindi anapokuwa mjane. Huyu sasa ni mwanamke mjane, hana mume, kafiwa na mume huyu. Uislamu umemwangalia vipi? Uislamu umemwacha na majonzi yake na musiba wake? La, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema as-sa'i ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillah au alqaimi al-layli as-saimi an-nahar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sa'i ala al-armalati, mwenye kufanya juhudi kuwasaidia wajane, kuwasaidia, akapaza sauti wasaidiwe hawa, kundi hili linatakiwa lisaidiwe kutokana na hali zao na majonzi walionayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza kundi lingine akasema wal miskin, na maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu kal mujahidi fi sabilillah, nafasi yake huyu kama mtu ambaye anayepigana jihadi katika njia ya Allah. Sio jihadi tu, nafasi yake tena anakuwa kalqaim al-layl, kama yule ambaye aliyosimama usiku, as-saim an-nahar, na yule ambaye aliyofunga mchana. Nafasi yake. Leo ni nani atawadharau wajane wakati Uislamu umewakirimu kama hivi? Tena umemwambia mtu ambaye anayetoa juhudi katika nafasi hiyo, mfano wake ni kama mujahid fi sabilillah. Leo tuna wajane wangapi tumewatelekeza, bali hata hatujui kutaka kujua hali zao. Lakini leo Uislamu, sikiliza, angalia Uislamu ulivyo. Sivyo hivyo, Uislamu umeenda mbali sana ndugu zangu. Uislamu umehifadhi uzuri wa mwanamke, urembo walionao katika haji, fadhila unazozipata wenye kunyoa vipara. Lakini mwanamke ameambiwa asinyoe kipara, mwanamke apunguze tena sehemu ya nywele yake, hata akipunguza huku pembeni na huku pembeni inatosha. Yote hii ni hifadhan ala jamali, kuhifadhi uzuri wake. Uislamu umemheshimu sana mwanamke, tena umemwambia ukisafiri kwenda haji au safari yoyote pasina mahram, mahram yule mtu ambaye anaweza kukulinda na kukuhudumia, safari hiyo wewe ni haramu kwako kwenda. Hija si lazima kwa mwanamke kwenda kama ana mahram wa kwenda naye. Yote ni nini? Mwanamke anataka ulinzi. Uislamu ushamwekea ulinzi. Mwambie wewe ukienda safari ya mbali kuwa na nani? Kuwa na mumeo, kuwa na kaka yako, kuwa na baba yako, ndiyo mahrami wako, anakulinda na kukuhudumia. Angalia Uislamu ulivyofika mbali. Lakini hawa wananadi wanatakiwa wayajue haya kuwa Uislamu dini wa daula. Uislamu ni dini na uongozi. Tulidanganywa kuwa Uislamu ni msikitini tu, na ukitaka uingie kwenye siasa basi uvue kanzu kama sisi mashehe na uvae suti, tukabaki hivi. La, Uislamu dini, Uislamu ni dini inafanya kazi msikitini, Uislamu vile vile inafanya kazi kwenye dola. Sisi tuna sheria zimefanyaje, zimejitosheleza. Na wallahi thumma wallahi, kama dunia leo ungelifuata Uislamu, dunia ingelikuwa salama. Na haya yalisemwa na hao wenye dunia yao, walisema, waliona aibu kusema Uislamu sheria zote, wakasema ukifuata Uislamu katika sheria za biashara, sheria za ndoa, oh, dunia inakuwa salama. Walisema katika nyanja hizo mbili, Lakini huo ni uongo. Uislamu sheria zake zote, Uislamu mambo yake yote ni uadilifu, ndugu zangu katika imani. Angalia leo mwanamke alivyokuwa na heshima. Mwanamke na mwanamume ni sawa katika kutenda. Tendo litalofanywa na mwanamume kama anapata 10, na tendo lile akifanya mwanamke naye atapata 10. Kuna ziada. Hilo nataka wajue. Lakini katika heshima Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu. Uislamu umemheshimu mwanamke, umemheshimu. Na wale wazungu walipokuwa kwenye kombe la dunia waliyaona hayo katika nchi za Kiarabu, mwanamke alipokuwa na heshima katika maeneo. Sehemu tu walijifunza. Sasa tunawaambia mje mjifunze mengi. Haya niliyoyasema ni machache ndugu zangu katika imani, lakini kuna mengi ya kuyasema, muda tu hautoshi, na inshallah siku nyingine tukipata nafasi ya khutba basi tutaeleza mengine na mengine. Ala wasallu ala nabiyil huda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم ارزقنا صيامه وقيامه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.